Basi asanteni sana, asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Isa Kishinda kutoka Marekani. Asante sana ndugu yangu Raymond kutoka Marekani. Ndugu yangu Honest aka Imani Pakiayo kutoka Dar es Salaam. Basi na wengine wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga, ni maisha ya michongo michongo, ni maisha yasiyoeleweka, yani kwangu pakavu tia mchuzi, tumekalia kutikavu. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Ulaya amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Kongo amani hiyo hakuna. Mashariki mwa pembezoni mwa Afrika amani hiyo hakuna. Hata sisi huko ambaye tuko maeneo mengine pia amani hiyo hakuna, kwa sababu maisha ambayo tunaishi basi ni maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga ama ni maisha ya michongo michongo, maisha yasiyoeleweka ya kwamba kwangu pakavu tia mchuzi, nimekalia kuti kavu. Kim Jong Un, kiboko huyu mzee wa kutetemesha, kiongozi mwenye mamlaka juu ya watu wa Korea Kaskazini, rafiki wa karibu sana wa Vladimir Putin, rafiki wa karibu sana wa serikali ya China au serikali ya Urusi kwa ujumla. Basi alipata kupewa gari na ndugu yake Vladimir Putin, gari la kisasa kabisa, gari lisilo na uwezo wa kupitisha risasi, gari ambalo limenyoka. Vladimir Putin alimzawadia ndugu yake Kim Jong Un gari hiyo. Ni ishara ya kwamba ni udugu, ni urafiki na mahusiano yaliyokomaa ya muda mrefu. Ni ishara ya kwamba wao bado wapo kitu kimoja, kama alivyohutubia Kim Jong Un mwenyewe kutoka hotuba yake aliyoitoa akiwa huko nchini Urusi, ya kwamba yeye kama yeye anasimama na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa Korea Mashariki, katika vita anavyopambana Vladimir Putin dhidi ya manyangunyangu, dhidi ya manyang'au, dhidi ya matapeli, dhidi ya wahuni, dhidi ya wale wote wanaojiita wana demokrasia duniani, kumbe ni mashetani wakubwa. Alizungumza Kim Jong Un, na moja ya taifa ambalo linamsaidia sana Vladimir Putin vitani basi ni Korea Kaskazini. Yeye huwa ajali, ni taifa ambalo limewekewa vikwazo zaidi duniani, lakini kwa sasa nadhani Urusi ndo taifa ambalo imeweka rekodi, ndo taifa ambalo limewekewa vikwazo vingi zaidi duniani kuliko taifa lolote lile. Kosa kubwa basi ni Urusi kujilinda. Kosa kubwa basi ni Urusi kuonyesha uwezo wake. Kosa kubwa basi ni Urusi kwenda kulinda watu wake huko Donbass. Kosa kubwa basi ni Urusi kusimama kidete dhidi ya matapeli. Kosa kubwa ni Urusi kutengeneza sheria mbalimbali dhidi ya mashoga. Kosa kubwa ni Urusi anavodili na viongozi ambao wanajidhatiti kwamba wao ni vibaraka wa Marekani. Kosa kubwa ni namna Urusi anavodili na wasaliti. Kosa kubwa ni Urusi anavyonyosha wa magharibi huko Ukraine mashariki. Kosa kubwa ni Urusi kupiga hatua katika uwanja wa vita. Kosa kubwa ni Urusi kufanya vizuri katika swala zima la ujasusi na kudukua mpaka simu za viongozi wengine barani Ulaya. Kosa kubwa ni Urusi kuonyesha misimamo yake. Kosa kubwa ni ushawishi wa Urusi barani Afrika. Kosa kubwa ni Urusi kusababisha Mfaransa akafukuzwa katika makoloni yake. Kosa kubwa ni Urusi kuisaidia Ukraine, ni Urusi kuisaidia Iran. Kosa kubwa Urusi kuisaidia Korea Kaskazini. Kosa kubwa ni Urusi kuhakikisha kwamba Nicolas Maduro kutoka hapo Venezuela anabaki madarakani. Kosa kubwa ni Urusi basi kuendelea kuchachafya na kuchochora na kuonyesha ulimwengu ukweli uko wapi. Huyo kosa kubwa ni Urusi Kusimama na kulinda maslahi na rasilimali zake. Kosa kubwa ni Urusi kulinda mipaka yake. Kosa kubwa ni Urusi kutokutaka kuendeshwa na wapuuzi na washenzi wa magharibi. Makosa hayo yote yamefanya kwa magharibi wakasimama dhidi ya Vladimir Putin na kukaa vikao vingi kama wachawi dhidi ya Urusi. Lengo kubwa kulingana na hotuba ambayo alitoa Vladimir Putin, jasusi zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, hotuba ambayo alitoa huko Crimea, katika sherehe za unyakuzi wa Crimea mwaka 2014, Vladimir Putin alizungumza kwamba lengo kubwa la magharibi, matamanio yao makubwa ya magharibi, basi wanataka waigawe Urusi katika vipande vipande, waigawanye Urusi katika vipande vipande, waifanyie partition kama walivyoifanyia Afrika mwaka 1884 mpaka mwaka 1885, au on the day of November 1884 up to on the day of February 1885, the partition of Africa, dividing Africa into pieces among themselves, among the European powers, and changing or transforming Africa into the world, into the Western economy, so as to simplify exploitations and in the penetration of their agenda na in the destruction of African culture na mambo mengine mengi. Wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kwamba waligawa Afrika hii miaka 100 kama 45 iliyopita kama sikosei. Afrika pia waligawanya katika vipande vipande, wasema they divided Africa among themselves, transforming Africa into the sphere of influence among the big powers so as to simplify exploitation. Hawakutosha, hawakuridhika, pia wakaja wakatuletea na dini humo humo, dini humo humo. Wasema one of the role, the major role of bringing or introducing Christianity or religion in Africa, it was so as to soften the heart of Africans so as to simplify exploitation among the big powers, to simplify exploitation, kwamba dini ilitumika au tuseme kwamba religion was used as the weapons, yeah, to simplify exploitation among the Africans. Mpaka sasa hivi wa Afrika ndo tumeshika dini sana kuliko waliotuletea dini. Waafrika tumeshika dini sana kuliko wale ambao walituletea dini, japo dini hii sio ya kwetu, ni ya watu wengine, tumeishika sana. Wakati huo huo Afrika imeendelea kuwa maskini kwa miaka mingi zaidi na tumeendelea kuwa maskini. Wakati huo huo Waafrika wameendelea kuwa wajinga zaidi. Wakati huo huo Waafrika wameendelea kusali na kuomba, kupiga magoti kila siku wakisubiri kwenda mbinguni, wakiacha kujenga mbingu ndogo duniani. Wakati huo huo Waafrika wameendelea kuwa watumwa, wanatumika, wanatumikishwa, wanapelekeshwa vibaya na mataifa makubwa yenye nguvu duniani. Kwa lengo kubwa la Vladimir Putin, ametufungulia njia, ametufungulia njia, basi wengine wanatakiwa wafuate. Kwa hivyo tarehe hiyo, tarehe mwezi wa 2014 ndio kipindi ambacho Vladimir Putin alihutubia akasema kwamba lengo kubwa la Ulaya ni kuigawa Urusi katika vipande vipande ili watengeneze mataifa mengine mengi. Urusi yawe ina mataifa karibia 20 huko, wagawe vipande vipande so as to simplify exploitations among themselves. Na vivyo hivyo sasa Kim Jong Un pia ameonyesha kuisapoti Urusi na alitangaza wazi kabisa yuko bega kwa bega kupambana na manyang'au kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Ndio maana kila siku anafanya majaribio ya makombora ya masafa marefu. Kim Jong Un, ambapo taifa hilo linaendeshwa katika mfumo wa chaju au chalipu. Chaju au chalipu ni mfumo ambao walianzisha wao wenyewe mwaka 1970 baada ya Urusi kuanza kuyumba, basi Korea Kaskazini wakaanzisha filosofia yao, falsafa ya uongozi, chalipu, yenye maana ya kwamba kujitegemea katika basi kila kitu, kujitegemea katika kila kitu, wanajitegemea wao kama wao. Ulishawahi kusikia kwamba Korea Kaskazini mpaka mavi ya binadamu wanatumia kama mbolea kwenye mashamba yao? Basi tembelea katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia upate makala inayozungumzia mambo 35 usiyoyafahamu basi kuhusu Korea ya Kaskazini. Wanajitegemea katika kila kitu, lakini huku Afrika hamwezi kujitegemea, hata kwenye chakula mnaomba msaada. Mwisho wa siku mnaletewa vyakula ya GMO. Mavyakula ya GMO hayafai. Mavyakula ya GMO yamepigwa marufuku katika baadhi ya mataifa. Mavyakula ambayo yameongezewa virutubisho. Virutubisho gani? Virutubisho gani? Ni umakini tu. Kwanza chakula kinaingiaje nchini?
Bila yani chakula kinaingiaje nchini kwamba eti basi kimeshaingia sasa, watu wameshakula na kula, wameshapika na kupika, ndio wanasema hivyo vyakula havifai. Baada ya wananchi kuongea, baada ya wananchi kuzungumza ya kwao, Africa we must learn how to feed them ourselves. Alizungumza Patrice, no, sio Patrice, alizungumza Osagyefo Kwame Nkrumah tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1963 huko Addis Ababa, Ethiopia. We must learn how to feed our people. Lazima tujifunze namna ya kulisha watu wetu. Lazima tuinvest, tuwekeze kwenye kilimo ili kuepuka kuletwa mavyakula ya GMO, mwisho wa siku husababisha magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa yasiyotibika, husababisha mitafaruko na watu wengine kuwa mashoga kwa sababu ya chakula. Sasa wewe kama taifa unapokea tu misaada hovyo hovyo, hata hujui inaingiaje, tena mnaenda kuwapelekea wanafunzi mashuleni. This is very stupid and this is very bad. Yeah, this is very bad. Alizungumza Chinua Achebe miaka ya nyuma kwamba the problem of Africa is about leadership. Swala zima la uongozi ndio tatizo barani Afrika. Sasa Korea Kaskazini wao wakaja na mfumo wa chaju au chalipu, wanajitegemea katika kila kitu. Yaani wana dini zao, wana mipaka yao, wana chakula yao, wana teknolojia yao, wanajilisha wenyewe, wanalima wenyewe. Tujifunze kujitegemea na sisi, tuache umbwela umbwela.